Mashindano ya riadha ambayo yanaendelea katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Tuna fainali haswa za leo. Kwanza tuangazie mita 5,000 upande wa wanaume, mambo yalikuwa kuwaje na matokeo pia yalikwendaje? Niko kuanzia kilomita, niko kuanzia 10,000 lakini tuanzie 5,000. Hivi ni mambo yalivyokuwa.
Of course, in second place at the moment.
Hususan katika kwa sababu ni mara wa marathon, na wanasema kukuona pia unakuona kama ushindi, wanasema uko salama peke yake tu. Commissioner of Regions Catherine, Madam Catherine Ndereba is here, and we would appreciate if you just say jambo to our amazing
3 laps to go.
Catherine. Asante.
It is KDF South Rift.
Asante. Herself an amazing marathoner, former world record holder in the marathon, Catherine Ndereba. Asante. Thank you, Catherine. As we quickly turn to the 5,000 meters. Asante sana Madam Catherine Ndereba ambaye amekuwa mwanariadha nguli sana katika mbio za marathon. Asante sana na karibu sana. Mwenyezi Mungu akuzidi kukuhifadhi na kukuhistiri. Baada ya kusema hayo, nimkabidhi mweza mtangazaji mwenza Paul Kipero azidi kutufahamisha kinachozidi kujiri uwanjani, ikiwa ni shindano la mita 5,000 kitivo cha wanaume, ikiwa ni semi finali ya kwanza ambapo wanakuja kusalia na mzunguko mmoja tu peke yake kuweza kutamatisha shindano nzima, ikiwa ni ubingwa wa kitaifa ukipenda National Championships, ikifanyikia hapa katika uga wa Ulinzi Sports Complex, jaribu la Lang'ata.
Of course, 2 laps to go.
Ni riadha ambazo zinaendelea katika uwanja wa Ulinzi.